Msome sana Qur'an. Qur'an ndiyo kila kitu, msiache. Tuisome sana Qur'an. Jipangie kwa kila siku, kama una uwezo kila siku soma juzu moja. Basi umeshindwa, basi hata aya 10. Lakini Qur'an iwe ni maisha yako, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama itafanya maombezi kwa yule anayesoma. Yashfi'ani li sahibiha au li sahibihi, itafanya maombezi kwa yule mwenye kuisoma Qur'an. Kwa hiyo na sisi tukiombewa na Qur'an, basi na sisi tuwemo humo. Ama usia wangu ambao niliupanga ni wa usie kama nilivyoambiwa pale na MC, usia kwenu nyinyi na usia kwa hawa alhadhirun, hawa waliohudhuria katika hafla hii. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala usia hizi au nyusia hizi ziwe zenye manufaa, na Allah aturuzuku elimu yenye manufaa na matendo mema. Amina ya rabbal alamin. Wasia wa kwanza, alhirsu ala talabi alilmi shar'i. Adai kama dai lazima apupie kutafuta elimu ya kisheria, sio unasoma tu elimu kimagumashi magumashi, matokeo yake utakuja kama yule aliyosema MC hapa, au utakuwa kama vile alivyosema Bisaida pale, utakuwa mjanja mjanja tu, Kiswahili kingi kwenye membari, ili muda uende, lakini hakuna chochote unachokizungumza. Ukitoka pale watu walisinzia sana, watu waliangukiana sana. Maana kusinzia ni dalili ya kuwa uamshi watu. Wakati mwingine mzungumzaji unalala mwenyewe unasinzia, hujui unachokizungumza. Kwa hiyo kwanza muwe na pupa ya kutafuta elimu ya kisheria. Allah anasema, anatuuliza, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanalingana sawa wanaojua wasiojua? Hii ni Az-Zumar aya 9. Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanayomkumbuka Allah na wanaomjua Allah ni wale wenye lub. Katika lugha ya Kiarabu lubu ni akili safi, sio akili ya kiujanja ujanja.
Kwa kweli nina furaha kubwa na nina huzuni kubwa. Nina furaha kwa sababu vijana wetu, mabinti zetu ambao tumekaa nao kwa muda takriban miaka 4 wakiwa upande wa sekondari, ndio tunaagana nao inshallah, muda si mrefu wataanza mitihani yao. Wataondoka mabinti hawa, wataondoka vijana hawa, wataingia kwenye jamii, jamii ambayo tuna imani imejaa matatizo mbalimbali. Wasiwasi wetu, je, wataweza kwenda kupambana na changamoto ambazo zimejaa kwenye jamii, au jamii inaweza ikawashawishi watu hawa, wanafunzi hawa, kuwarudisha kule ambako nao wapo? Huu ni mtihani mzito ambao tunakumbana nao au wanakumbana nao vijana wetu. Tunawaandaa vijana wanakuwa mahodari katika kufikisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa jamii ilivyochafuka unaweza kukuta kuna baadhi ya wengine nao wanaathirika na jamii, wanajiunga jamii ambayo imeathirika. Wachache alhamdulillah wanasoma kwenye msomo wao wanakuwa sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, hili ni kundi kama alivyozungumza, ni mahafali ya 13. Wako wengi miongoni mwao washamaliza tayari, na alhamdulillah wako ambao wanaendelea na gurudumu kama hili la kufikisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kazi ya da'wa hii nimeianza pamoja na mashehe zangu hapa kwa muda mrefu, lakini kilichonipelekea ni pale mimi wakati na mimi nasoma niliweza kupewa mafunzo kama haya kutoka kwenda vijijini kwenda kuzungumza na ndugu katika imani. Sisi ilikuwa ratiba yetu, ilikuwa tunatoka siku ya Jumatano, kwa sababu ilikuwa tusome siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Tunatoka siku ya Jumatano tunakwenda kusambazwa katika vijiji, kwa tuna usafiri wetu wa shule pale. Kila kijiji wanadondosha watu wawili, kila kijiji watu wawili. Tena hapo mnapewa jiko lenu na kilo zenu 2 za mchele, kilo 2 za unga na dagaa, mnaangushwa kwenye vijiji. Mnaachwa pale mpaka siku ya Ijumaa baada salati al-asr, gari inapita kukusanya wale wanafunzi wote ambao wamefanyaje, wameteremshwa kwenye vile vijiji. Wanafikiria kwamba safari hii tuelekee njia hii, basi ni njia hii wanaelekea mpaka wanafika, hata kama ni Shinyanga wanafika huko.
Wanashusha vijana. Wakisema tunaelekea njia hii, basi wanaelekea mpaka hata kama ni Geita, basi kila wiki wanabadilisha ruti kwamba wanaenda sehemu fulani. Hii ni sehemu ambayo mimi kiupande wangu ilinifunza, ilinipa mafunzo hayo, ilikuwa nikitembea vijijini kwa ajili ya kufundisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilivyoingia hapa kikazi, nikasema kwa nini mimi nisianzishe ule utaratibu ambao ulikuwa na mimi nikifundishwa. Tulianzisha utaratibu huo kuwafundisha baadhi ya vijana na tukawa tunatoa kwenda vijijini. Tulianza mkoa wa Geita, wakati bado haujakuwa mkoa, tulianza sehemu za Geita na Sengerema, na baadaye ukawa mkoa, tukapanuka tukaenda mpaka Bukoba, tukaingia mpaka Uganda. Tukapanuka tukaenda njia hii nayo, tukaenda Musoma, si wapi Tabora, tukaenda mpaka Urambo, tukatokomea huko. Kwa hiyo maeneo mbalimbali tushakwenda tayari, mpaka upande wa Kenya tumeingia tayari kule Hispania tushaingia hapa kufanya kazi ya dawa. Kwa hiyo yote hayo ni kazi ambayo inamgusa mwanadamu na tunawajibika kufanya kazi kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, vijana wetu alhamdulillah wako vizuri. Nanyi niwaombe vijana wangu, mkimaliza hapa, mkiondoka, basi mkiendeleze huduma la da'wa ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwalipa, na kwa sababu na nyinyi mtafanyaje? Mtakuwa mmetoa baadhi ya wenzenu ambao walikuwa hawafahamu, mtakuwa mmewaelimisha, mtakuwa mna malipo yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunachokitarajia kwa hawa watoto, kwanza tunatarajia ni makubwa, kwa sababu tumewaandaa kwa ajili ya kuja kuisaidia jamii. Kwa maana mafunzo tuliyowapa hawa watoto watatoka nayo moja kwa moja, wataenda kuyapeleka katika jamii. Kwa jamii itanufaika kupitia hawa watoto. Mfano, miongoni mwa hayo ambayo jamii itanufaika, hawa watoto wana uwezo wa kuwashauri watu, wana uwezo wa kuwakumbusha watu maswala muhimu, ikiwemo ni wajibu wao kama ni Waislamu, na hata jamii kwa ujumla ambayo sio ya Kiislamu nayo inawajibika iishi vipi kwa mujibu wa mazingira ya nchi yetu. Hawa vijana itakuwa ni sababu ya kusimamia sheria za Mungu, lakini pia sheria za nchi. Miongoni mwa mambo ambayo watakaoyasema au tunatarajia au ambayo tumewafundisha wakayapresenti huko kwao na majumbani kwao na sehemu mbalimbali watakazokuwa, miongoni mwa hayo ni kukataza uzinifu, ambayo ni jambo kubwa, hata serikali lenyewe linakataza, lakini pia rushwa na mambo mengine, mambo mabaya ambayo yanaweza yakaingiza nchi yetu katika mazingira mabaya. Kwa hiyo tuna hope kubwa na hawa watoto na tunaamini kwamba watakapoenda watafanya kazi ambayo sisi tumetarajia kama walimu wasimamizi ya kuweza kuifanya kazi ambayo tumewapa. Kwa hiyo nashukuru hawa watoto watafanya kazi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Umm Kulthum Ibrahim, ni mwanafunzi wa Ilemela Islamic. Ningependa kuasa watu katika jamii yetu waweze kufanya mambo mema kwa kile ninachowahusia hapa, hususan wanawake kwa wingi. Wanawake wamekusiri katika kufanya mambo maovu, wamekusiri katika chachu ya kuhamasisha watu kufanya zinaa kwa mavazi yao wanaofanya mtaani, wanavaa vibaya, wanaongea lugha mbaya mtaani. Wao ndo wamekuwa chachu kwa watu kufanya matendo yaliyo maovu. Hususan wao wangejidhihirisha katika kujipamba katika mapambo mema ambayo yanawafanya wao waonekane katika vazi la Kiislamu, wala vishawishi kwa wavulana visingekuwepo kwamba vya kuwavutia wao kufanya zinaa. Hilo ni moja. Pili, hawa jamii imekuwa ikifanya mambo maovu, imetengana na swala, imetengana na ibada ya Mwenyezi Mungu, imeachana na mambo yote yaliyo mema. Wamekuwa wakifanya mambo maovu kama vile ulevi, makamari, magrupu, makundi makubwa ya uovu, mambo ambayo yanafanya jamii iendelee kuzidi katika uovu. Nitafanya kuhamasisha juu ya kutenda ibada ya Mwenyezi Mungu, hususan kwenye swala, funga, kusoma Qur'an kwa wingi. Sababu watu wametengana na hivyo vitu, wamekithiri katika miziki, wamekuwa wakifanya miziki, kuiga maisha ya nje, maisha ambayo wanakopi katika ma TV ya wazungu yanayowapeleka mbali na Mola wao, kuachana kabisa na ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa nitakachohusia cha kwanza ni kufanya ibada, swali, funga, soma Qur'an kwa wingi.
Kwa majina naitwa Luqman Abdul Karim Nasr, ni mwanafunzi wa Ilemela mhitimu wa form 4 shule ya Ilemela Islamic Secondary School. Nimejifunza hapa shuleni kwetu kunako na maovu, na nimejifunza kwa tunahusia watu na kunako na kufanya mambo mema. Na nahusia jamii yangu kuachana na mambo ya laghwa, mambo ambayo yatawapoteza katika jamii. Mfano wa mambo hayo ambayo yatawapoteza Ni kufanya zina, kufanya usaganaji, mambo ya kuingiana wanaume kwa wanaume, mambo ya kubeti, kunywa pombe, wanafanya maasi tu. Nahusia jamii yangu kuwa iachane na hayo mambo maovu. Akawa mambo maovu yana madhara, ikiwa madhara yanaweza kaiathiri miili yetu, yataiathiri hata jamii kiakili. Maana watu wakiwa wanafanya zina wataathirika, watu kuwa watakuwa na umri mrefu. Unajua kufanya zina umri unapungua. Hata watu kubeti, watu wanaobeti sana sana tunaona watu wanabeti wengi, lakini hawapati faida yoyote, wanaliwa tu hela zao. Yaani jamii itegemee kwangu kuwakataza kwanza hayo maovu wanayofanya na kuwaelimisha, kuwapa elimu ambayo hiyo elimu inaweza ikawapa chachu ya kuona kwamba hili jambo lina hasara, wacha niepukane nalo. Nitakuwa nawapatia watu elimu na nitajitahidi sana kuzunguka baadhi ya misikiti, kwenda vijijini, kwenda sehemu mbalimbali hapa mjini, kusambaza dawa, maneno ya Allah na kuwaelimisha watu juu ya masuala ya dini na kuwaonyesha madhara ya maovu watakayofanya.